Maria anazidi kutushitua nyoyo. Basi ni hatari kinoma noma, kwa sababu tunaona mambo fulani hivi yanazidi kutuchanganya akili, kwa sababu Maria anaonekana tena kama vile anataka kusogea sogea karibu na Thomas Madevu, huku Thomas Madevu anazidi tena kupigilia msumari pale pale palipokuwa panahitajika. Sasa anataka tena kurudi katika swala zima la kumbembeleza Maria. Maria anahitaji awe na mshika madevu yake. Basi tunaona mambo fulani hapa na pale, na tunaona Maria bwana, mambo haya hapa kama vile anazidi kumchanganya. Sasa tunamuona anafuata Vivian rafiki yake wa karibu, lakini sasa ushauri ambao anakutana nao kwa rafiki yake ni ushauri ambao alishangaa kweli kweli, kwani rafiki yake alimwambiaje? Alimwambia angekuwa yeye angewapa time, angewapa muda kila mtu, kimfano kama ni masaa mawili basi hivyo, kama ni Madevu, kama ni Frenki, basi anawapanga katika mafungu kwamba wewe ni wa muda wa saa 7, wewe ni wa saa 8, wewe ni wa saa 10. Basi ndio hivyo alivyomwambia rafiki yake. Kweli ni hatari. Basi tunaona urafiki wa design hii hapa unazidi kuonekana, basi mambo fulani hivi amazing. Basi this is reaction, tunapitia tunachambua kwa pamoja, pia unapata ujumbe wa siku. Ndivyo tulivyo. Basi kama umetazama huko, umetazama kwenye runinga yako katika chaneli ya Maisha Magic Bongo, basi unakuja hapa unakutana na ujumbe wa siku. This is reaction now, uchambuzi na mambo fulani hivi amazing. Basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele ili uzidi kula bata kama hizi hapa, ma reaction ya nguvu, huku unapata ujumbe wa siku. Kama hujui, sikiliza mpaka mwisho afu upate ujumbe wa siku, kitu gani ambacho kinachoendelea kwenye mambo ya tamthilia hii hapa ya Jua Kali. Jua linawachoma wengine, wanakula bata, wengine wanakula msoto. Ni hatari kinoma noma, mambo yanazidi kuwa matamu katika tamthilia hii hapa, na tunaona swala zima la Vivian na Maria wakiwa kama marafiki bana, wamekaa simu wanazungumza fulani hivi kuhusiana na mambo ya mapenzi. Tunajua tena unapokuwa mmekaa jinsia moja na nini, basi kila mtu anazungumzia kitu ambacho kinaonekana. Kama ni wanawake unakuta anazungumzia mambo ya mapenzi ya hapa na pale, wanaume bana, mimi nilikuwa na huyu na huyu na huyu, mambo yanakuwa kama hivyo. Basi tunaona moja kwa moja Vivian akizungumza na Maria wakiwa wanapeana ushauri fulani hivi. Sasa Maria anaanza kuwa ni mtu ambaye anaweseka weseka, kwa sababu anaona kabisa kama vile dili lake litavumbuka, kwa sababu yeye anamhitaji zaidi, anamhitaji zaidi Frenki. Sasa bwana Madevu naye anaanza kuingia chobisi chobisi, anamtaka Maria, anamtaka awe anamchezea Madevu na nini. Basi ndio hivyo. Basi ukija kuangalia Vivian bana, yeye kama rafiki yake anampa ushauri, anamwambiaje bwana, basi acha, usiogope, ningekuwa mimi ningewapa time, ningewapa muda masaa mawili mawili. Basi ndivyo alivyomwambia rafiki yake. Moto ukazidi kuwaka huko, Maria akaona hapana ise, ajapokuwa Vivian anampa ushauri, lakini alionekana kama vile ana ignore, kama vile anakataa fulani hivi, hahitaji kabisa, kwa sababu anamuona Maria kama vile anamuona kama Vivian kama vile anazingua, lakini kiuhalisia ni watu ambao wanakubaliana sana, ni watu ambao waga wanapeana ushauri mwingi, lakini tunaona Maria kama vile anatabasamu kwa mbali, lakini kama vile anakataa kataa ule ushauri. Kwa ukija kuangalia swala zima la mapenzi ndio linazidi kumchanganya Maria, jua linamchoma kwa sababu anashindwa ku maintain, kuweka katika hali ya usawa mambo ya mapenzi, kwa sababu mzee Madevu na yeye ameanza kuhitaji penzi lake. Kwa ukija kuangalia moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali, na jua linawachoma watu wengi. Kwa ukija kuangalia mambo ni moto kweli kweli, huku ni moto kweli kweli. Sasa tunakumbuka kabisa swala zima la bwana Michael kulala na Vivian. Sasa hili swala bwana Michael anaonekana analipinga, anaonekana halihitaji kabisa, kwa sababu kama vile alichukizwa, lakini kiuhalisia mapenzi bana huwa hayajaribishwi. Tayari kashaonja bwana Michael, eti anasema bwana hivi ilikuwaje usiku ule? Vivian akasemaje? Kwa kwani wewe ulichukia? Basi tunaona bwana Michael anatikisa tu kichwa kwa hapa na pale. So unajua tena mapenzi ndivyo anavyoanza hivyo. Sasa Vivian kaingia katika swala zima la mapenzi na bwana Michael, wao wanazidi kuanza kushiriki kile kitu chenyewe ni hatari kweli kweli. Kwa tunamuona bwana Michael anaanza kuuliza kwamba kile kitu kilikuwaje na usiku ulikuwaje. Basi tunaona Vivian naye anapigilia tu msumari kwamba mimi nilienjoy na nini, basi mambo fulani hivi. Amazing.
Basi moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali, huku Meli ndiye anaweweseka, ndiye anayeweweseka kwenye penzi la Michael. Kwa ukija kuangalia bwana Michael anazidi kumuumiza kweli Meli, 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 kwa sababu ndivyo ilivyo mapenzi, ndivyo yalivyo, ni kupokezana kulia. Basi tunaona bwana Michael anakula bata kwa mbali na Vivian ambaye ni shemeji yake. Kwa ukija kuangalia mambo ni moto kweli kweli, mchezo unazidi kuwa mtamu, tamthilia inazidi kunoga, mambo ni moto kweli kweli. Yaisi ni hatari. Sasa Thomas Madevu anakutana na bwana Frenki, wanakutana wakizungumza hapa na pale, na Frenki anasemaje kwamba yuko tayari kumhamisha Maria pale alipokuwa anaishi, kwa sababu anaona ni sehemu ambayo hajaipenda zaidi, ni sehemu ambayo haivutii. Basi tunamuona bwana Thomas Madevu anainamisha kichwa kwa sababu kama vile anawindia windia swala zima la Maria. Sasa yeye Maria ameanza kuwa kama vile anaweweseka. Kwa ukija kuangalia Madevu sasa, yeye baada ya kupata taarifa kutoka kwa Frenki, Frenki akamwambia bwana, mimi nahitaji kumhamisha. Sasa tunaona bwana Madevu kama vile ana haha, kwa sababu anaona mbona kama vile game hili inaenda kuwa gumu sana, kwa sababu kama Maria atahama pale au atahamishwa hata kazi, basi itakuwa ngumu zaidi. Lakini Frenki anafanya vile kwa sababu ya upendo, kwa sababu anamhitaji zaidi Maria, anamhitaji katika maisha yake. Kwa hiyo tunaona bwana Frenki anataka kufanya kila kitu ili mambo fulani hivi amazing yazidi kuendelea katika maisha ya mapenzi ya yeye na Maria. Sasa tunaona swala zima la nani? Bwana Thomas Madevu, yeye ndio ana haha kweli kweli, anapata muhaho wa nguvu. Huu ni muhaho tena wenyewe kweli kweli, mambo si mchezo kweli kweli. Sasa ukija kuangalia haya ni mapenzi, kila mtu anafanya ili aweze kupendeka zaidi. Sasa ukija kuangalia Frenki anazidi kuweka mambo sawa kweli kweli, anazidi kupigilia, anazidi kupiga pingu kwenye swala zima la mapenzi, kwa sababu anamkubali sana Maria na Maria anamkubali sana Frenki, japokuwa Maria kama vile anafanya mambo fulani hivi ambayo kidogo anaanza kumnyima uhuru katika maisha ya mapenzi, kwa sababu tunaona kuna vitu fulani ambavyo anavifanya ni vitu vigumu kweli kweli. Sasa ukija kuangalia bwana Sofia na Idi anazidi kuonesha mapenzi kwa nani? Kwa Sofia, kwa sababu yeye kama yeye bado anapambania zaidi penzi la kutoka kwa nani? Kwa Sofia. Na tunaona swala zima la mama yake na Sofia kutolewa figo na nini. Kwa sasa tunaona kitu kama hichi hapa, Idi anazidi kuwa karibu na Sofia na anahitaji kuonyesha mapenzi ya kweli ili aweze kumpata kweli Sofia, na Sofia ajue kabisa kwamba ana mwanaume ambaye anamjali. Basi tunamuona Idi kila muda yupo hospitali, kila muda yuko na Sofia wakipeana mawazo hapa na pale. Kwa ukija kuangalia swala zima la Idi kufanikisha swala zima la kukaa karibu na Sofia ndo linalompa hali fulani hivi ya amani, kwa mambo fulani hivi amazing kinoma noma. Kwa ukija kuangalia mambo yanazidi kuwa matamu, mambo yanazidi kuwa pambe kinoma noma. Sasa ukija kuangalia bana Bili na yeye anataka Naila, anamtaka Naila. Sasa ukija kuangalia Naila sasa si alikubali waenda kale dina usiku kwa pamoja huku wakizungumza maisha ya mapenzi. Basi ndicho kitu ambacho Bili alichokuwa anakihitaji, apate furaha hata kwa kiasi. Ndivyo ilivyo kwa sasa, amepata furaha kwa kiasi fulani, lakini Frenki alionyesha hali fulani hivi ya kuchukizwa na Naila kukubali kwenda na Bili nje, out kwa Kiingereza wanasema wao, eti nimekutoa out. Basi ndivyo ilivyo, wanaenda kula dina ya nguvu. Basi tunaona masuala mazima mapenzi ndivyo yalivyo, jua kali ndivyo linavyotembea hivyo, wengine wanachomwa, wengine wanakula bata, mambo sio mchezo mchezo. Na tunaona swala zima la mapenzi ndiyo sababu ya watu kuhaha, watu kupata muhaho. Sasa tukija kuangalia swala zima la nini, Juma na Bibi Ana. Bibi Ana naye bana na mipango yake hapa na pale. Si unajua tena yeye ni mtu ambaye kama vile kuna vitu fulani havihitaji katika nyumba ile pale, kwa anakuwa na plani fulani hivi kwa sababu ana seti mipango. Sasa tunaona kina Love wameenda kumtembelea Ana. Hicho kitu alichokikutana nacho ni hatari kweli kweli. Bibi Ana anakuja juu na kuambia watoke, wao wahitajiki katika ile nyumba. Kila siku anakuja tu kutembea tembea mle. Akawajibiza kweli kweli. Kina Laba waliona aibu kweli kweli. Waliona aibu kweli kweli kwa sababu walionekana kama vile wanajipendekeza katika ile familia, na yeye yule bibi akasema mnajua kabisa mambo ya njaa ndo yanawaleta, basi sisi hatuhitaji katika hii nyumba na nini. Basi wakaanza kuona aibu kwa sababu aliongea vitu vibaya sana Ana, na tunafahamu Bibi Ana si mtu wa mchezo mchezo kwa maneno, akiamua kukupaka anakupaka kweli kweli, tena shombo ya samaki. So mchezo kweli kweli, tamthilia inazidi kunoga, moto unazidi kutembea katika swala zima la jua kali. Watu wengine wanakula bata, wengine wanapata muhaho. IC ni hatari. Sasa moja kwa moja kwa siku ya leo tunaenda kwenye nini? Ujumbe wa siku wa jua kali. This is reaction, this is review. Tunapitia na tunakuletea ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku unasemaje? Tabia ya kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja huwa inanyima uhuru wa maisha. Yaani maisha yale ya raha yale yanakuwa yanapotea. Sasa kwa nini nazungumzia hapo? Yiza ni hatari. Tabia ya kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja basi huwa inanyima sana uhuru wa maisha. Basi tunaona kitu fulani ambacho kinachoonekana kwa sasa kwa upande wa Maria ni mtu ambaye amekuwa ana amani tena katika swala zima la kazi, kwa sababu maeneo ambayo anaishi, maisha ambayo anaishi kwa sasa ni maisha ya kuwa na wasiwasi kwa kila jambo ambalo analifanya, kwa sababu mpaka sasa tayari Bwana Madevu kajiingiza katikati kama ilivyo kawaida, na Bwana Madevu toka kitambo alikuwa naye Luka, Frenki, wote hao ni watu ambao wapo karibu yake. Hahitaji zaidi Frenki ajue kuhusiana na Luka. Hahitaji zaidi ajue kuhusiana na swala la Bwana Thomas Madevu. Ni hatari kinoma noma, moto unazidi kuwaka na tunaona swala zima la mapenzi ndivyo lilivyo. Kwa hiyo tabia ya kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja ni swala ambalo huwa linanyima sana uhuru wa maisha, kwa sababu unakuwa na ile kutapatapa, ile kuhangaika, kwa sababu unakushindwa kujua kitu gani ukifanye, kitu gani ukiache, kwa sababu unakuwa na dhiki ile ya kutoka moyoni, na maanisha dhiki ya kukosa amani, kwa sababu unakuwa ni mtu wa hofu muda wote. Kwa hiyo ukija kuangalia tabia hii si tabia nzuri, na tabia hii kwa upande hata sisi wanaume au tunaweza kusema hata wanawake pia, unaweza ukajikuta unajichelewesha hata pia hata kimaendeleo, kwa sababu kuna vitu fulani utashindwa kuvifanya kwa kuogopa kitu fulani kinaweza kikaja kikatokea, au unakuwa na ile option au niishi na huyu au niishi na huyu, kwa sababu unakuwa katika hali ile ya dilema, haueleweki kwamba unataka ufanye kitu gani, wewe unahitaji kufanya kitu gani, kwa sababu unakuwa ni upo katikati ya jangwa, katikati ya msukumo wa mawazo, katikati ya kutoshindwa kuamua maamuzi sahihi, kwa sababu unakuwa hauna maamuzi ambayo yanaeleweka, kwa sababu ndivyo ilivyo mapenzi, ndivyo yalivyo. Utamuona kama vile huyu ana mapungufu fulani, huyu mwingine anahisi kama vile yuko sawa sawa, basi ndivyo yalivyo, kwa sababu Bwana Thomas Madevu kajiingiza kwa Maria, basi Maria amekuwa hana amani katika maisha ya mapenzi tena, anaonekana ana haha, anaonekana anaomba ushauri ovyo ovyo. Ndivyo ilivyo, na watu wengi ndivyo wanavyohangaika katika mahusiano, kwa sababu unakuta ile hali ile ambayo inamuumiza, ile hali ambayo inamtesa, ndiyo hiyo hiyo ambayo inampelekea kukosa amani, kwa sababu anakuwa hajakaa katika msimamo ambao uko sahihi. Kwa hiyo ukija kuangalia tabia hii hapa ya kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja ni tabia ambayo inakunyima amani ya moyo. Amani, amani, amani ni kitu cha muhimu sana, na ndio maana kila mtu anahitaji amani, na amani ndio ambayo inaweza kusababisha wewe ufanye vitu vyema zaidi katika jua hili hapa la chini, inamaanisha katika ulimwengu huu hapa na ulimwengu ambao tumeshushwa na Mwenyezi Mungu. Kwa ukija kuangalia swala zima hili hapo ni mambo hatari kweli kweli. Kwa hiyo paka sasa namaanisha ni nini? Namaanisha kitu kimoja: fanya maamuzi ambayo ni sahihi, fanya maamuzi ambayo yanaweza kwenda katika mstari ambao unaweza ukawa na amani, unaweza ukawa na kitu ambacho unaweza ukakifanya na usiwe na hofu yoyote. Ndivyo ninavyomaanisha. Basi tabia hii si tabia nzuri kabisa katika macho mwa watu, katika swala zima la kupata amani ya moyo wako, kwa sababu unakuwa na uoga. Maria amekuwa na uoga. Maria anapokuwa na Frenki anaogopa nani atakuja, atakuja Billy au atakuja nani, anakuwa na hofu hofu, kwa sababu vitu vingi ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo ni vibaya sana na vinamnyima amani katika moyo wake. Hivyo ndivyo ilivyo, na nimekuletea reaction. This is review. Tumepitia kwa pamoja, tumekupa ujumbe wa siku na mambo fulani hivi amazing. Najua umefly, najua umeburudika fulani hivi. Basi kwa wewe mgeni, basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele ili usipitwe na reaction ya nguvu. Jua Kali, Ertugrul, Kulfi na zingine nyingi. Karibu sana M6 Media, fanya kusubscribe nao. Karibu sana sasa na baadaye. Asante.